Wangu kwa Rais Mama Samia, wito wangu kwake, ita viongozi wa dini, viongozi wa dini zote, ita wawakilishi wa wananchi kadhaa kadhaa tu, watu kuwa na watu kama 1000 hivi, kaa nao, wawakilishi kwenye maeneo mbalimbali, kaa nao, waulize wananchi wenu wanasemaje, wananchi wenu wanasemaje, waulize tu wananchi wenu wanasemaje, wananchi wenu wanatakaje. Ukishapata mawazo yao hawa watu, yafanyie kazi. Yale ambayo ni ya msingi yachukue, yale ambayo sio ya msingi yapuuze. Hakuna shida, hakuna shida. Tunachokitaka sisi, hata kama itatugharimu kuendelea kusubiria kwa muda gani ili mambo yakae sawa, tutasubiri, lakini lengo letu ni kuona kuna mambo yamewekwa sawa. Hatutamani kuona damu zinavuja kwenye nchi yetu Tanzania. Hatutamani kuona wazazi wetu wanalia. Mimi leo nikifa, mimi leo nikifa, kuna watu wengi wengi maisha yao yote yamebadilika, wengi ambao hata sio ndugu zangu wengine, maisha yao yote yamebadilika, yamechukua sura mpya. Na hapa naongelea mimi, vipi kwa habari ya wengine? Na wengine ni hivyo hivyo. Tusiingize nchi kwenye machozi na majonzi kwa sababu tu ya jambo ambalo haligharimu wiki moja kuliweka sawa. Wewe ni kama rais una uwezo wa kukusanya viongozi wa wananchi kutoka kwenye dini mbalimbali, ukachukua watu kutokea huko huko ukawakusanya, ukawaambia tuwekeni uchama pembeni, niambieni wananchi wangu wanasemaje, raia wa Tanzania wanasemaje. Kusanya hayo mawazo, yafanyie kazi, chakata yale ambayo ni ya msingi yafanyie kazi, alafu uone kama kelele zitakuwepo. Mbona watu hawana shida yoyote? Shida yao ni kuna hoja zao wanataka zifanyiwe kazi, hilo tu, hilo tu. Mtalindwa na bunduki, kuna mahali bunduki haipenyi. Mtalindwa na watu mliojiwekea. There is an angle. Life will position you where no one will come even to help you. Kuna engo utawekwa na Mungu. Hakutakuwa na bunduki itakayokulinda, hakutakuwa na mtu atakusaidia. Kuna engo unawekwa. There is a point of no return. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Hezekia, alikuwa ni mfalme. Alitakiwa kufa. Lakini alipoenda mbele za Mungu alimwambia Mungu, kumbuka aliyoyafanya. Alipopeleka hoja zake mbele za Mungu, kwa sababu ya yale aliyoyafanya, Mungu akamsamehe. Mungu akamrehemu na kumuongezea miaka mingine 15 ya kuishi. So kumbe kuna uwezekano wa kuongezewa miaka mingine ya kuishi kwa sababu tu ya kumkumbusha Mungu yale mema uliyoyafanya. Wewe ni kiongozi, jitathmini vizuri. Hiki ninachokifanya kweli ni sahihi kwa watu wangu? Ukiona kipo sahihi, rekebisha. Hakuna mahali mtu atakupuuza ukifanya vema. Hakuna atakupuuza ukifanya vema, yeye ndio atakuwa ataonekana mwehu, sio wewe. Lakini ukiona katika watu 1000, watu 100 tu ndio wanakupigia makofi, watu 900 wote wanakuambia hapana, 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 shtuka, shtuka, shtuka. Tunaipenda Tanzania. Mimi binafsi naiombea Tanzania kwa uchungu sana, kwa uchungu sana. Naamka usiku naomba, natoka hapa nenda kwenye mikoa mingine huko naomba, naombea amani ya nchi yangu, naombea amani ya nchi yangu, naombea amani, siombei kingine kikubwa kwa sasa, amani ya nchi yangu. Na hii amani nyinyi ndio wakuisababisha ije. Sitamani mzikwe, natamani ninyi muishi, tufurahi Tanzania pamoja. Yaani natamani na nyinyi baadaye ukae useme hivi, wow, miaka 5 niliyoongoza nimefanya kitu kikubwa Tanzania. It is possible. Uzalendo wa kweli sio kufumbia maovu yanapotendeka. Uzalendo wa kweli ni kuyafichua maovu. Lengo hasa ni maovu yakome, nchi iwe shwari. Ongozeni kwa misingi ya utu kwanza, utu kwanza. Sheria zipo, tuzifuate, tusivunje sheria hata moja, lakini utu ukiwemo hapo, kuna namna, hata namna utakavyofanya moyo wako unakufurahia, moyo wako unakushuhudia kwamba hapa nimefanya sawa sawa na vile Mungu ambavyo anataka.